Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana, bado tunaendelea kutazama mijadala mikubwa ambayo tunaiangalia hii leo. Leo ni siku ya Umoja wa Mataifa ya kimataifa ya mshikamano, na ni siku ambayo inahamasisha watu kuendelea kushikamana zaidi, kushirikiana, lakini yote ikiwa inalenga maendeleo endelevu kwa levo ya familia, ndugu, jamaa na marafiki kimataifa mpaka kitaifa pia. Na tukaona ni vyema pia tukawa na mjadala huo hapa studio ili tuweze kuona umuhimu wa mshikamano hasa kuanzia levo ya familia mpaka levo zingine kubwa. Na ili kujua umuhimu wa hilo, hapa studio tutakuwa na mwana sosiolojia, mtaalamu wa sosiolojia ambaye ni Wilbrod Prosper, atatupitisha kuweze kuona umuhimu wa mshikamano, lakini pia hiyo dhana ya mshikamano kwenye ulimwengu wa sasa hivi ina nafasi kiasi gani? Maana tumeona ni kama kumekuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa hivi familia nyingi zinaishi ile kivyangu vyangu tunasema, wanasema do you as I do mine, maisha mengine yaendelee. Familia nyingi zimekuwa hivyo. Karibu sana Wilbrod.
Nashukuru.
Naam, lakini pia kipekee kabisa tutakuwa na Gerard George Kiswaga ambaye ni miongoni mwa waanzilishi wa umoja unaoitwa Rakiasa. Huu ni umoja wa wanafamilia ambao ni ndugu na waliamua kuanzisha ili kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza wakashirikiana kwenye mambo mbalimbali, na kiuhalisia naweza kuthubutu kusema ni mfano wa kuigwa kwa sababu wamefika mbali kweli kweli. Kwa nini nimekwambia hivyo? Kaa hapo uweze kujua nini ambacho wanakifanya kwenye umoja huo. Karibu sana.
Asante sana sana sana.
Naam, shukrani sana. Pengine tuanze na Wilbrod Prosper. Siku ya kimataifa ya mshikamano na inaadhimishwa na Umoja wa Mataifa, bila shaka ni siku muhimu sana, lakini mtu anaweza akajiuliza mshikamano kwa dhana ya sasa hivi na maisha sasa hivi tulionayo inamaanisha nini na ina umuhimu wote?
Umuhimu upo na hasa kwa maana hiyo ya kiwango cha kimataifa. Kuna matatizo ambayo yako duniani leo. Tusiposhirikiana kama wanajumuiya wa dunia hii hatuwezi kuyaondoa. Na ukifuatilia mwanzo wake, sababu mojawapo ilikuwa ni umaskini. Na hata ukishusha sasa ukaileta kwa kiwango cha familia, utaona kwamba tatizo la umaskini huwezi kuliondoa peke yako. Kwa hiyo yapo mataifa ambayo yana hali mbaya sana, kuna ambayo yana hali angalau ya kawaida. Kwa hiyo ile kushirikiana zile rasilimali kuweza kuzitumia sawa sawa kidunia ni muhimu sana kuwepo. Kwa hiyo waliweka na mpaka na mfuko kabisa kwamba ule mfuko uchangiwe, alafu ule umaskini uweze kuondolewa. Umaskini ni mojawapo tu ya matatizo, lakini matatizo yako mengi, ugomvi, hata kwenye familia kuna ugomvi. Kwa hiyo kwa kiwango cha nchi na nchi lazima pawepo mshikamano wa kusema nyie mnaogombana jamani, hebu tulia ili tuweze kuona tunawasaidiaje, kuliko tu ukatulia wakati majirani zako wanagombana, wewe mwenyewe pia labda ulikuwa unafanya biashara nao, huwezi tena kufanya biashara nao. Kwa hiyo ni kitu muhimu kuwa na ushirikiano Na mshikamano, yes.
na mshikamano.
Kwa dunia ya sasa kama ambavyo mwenzangu amegusia, wakati mwingine ni vigumu, na tukiona watu wanashikamana na wana ushirikiano ni kitu cha kujifunza na ni vyema pia kufahamu hivyo. Unadhani ni vitu gani vya kwa sasa ambavyo unaviona vinakwamisha watu kushirikiana kwa ukaribu na kuwa na huo mshikamano mzuri?
Vitu ni vingi, lakini tunaweza tukataja vichache. Elimu bado iko chini sana. Yaani uelewa ni kitu muhimu sana tunapoongelea ushirikiano. Unaweza kuwa unajaribu kutaka kuelewana na wenzako, lakini kuna ambao kwa uelewa wao uko chini sana. Swala la afya, afya na yenyewe ni kitu kikubwa kinahitaji ushirikiano tuweze kukiondoa. Nadhani nyie ni wafuatiliaji. Haujawahi kuona matangazo ya watu walioachwa hospitalini?
Yeah.
Ina maana ushirikiano umepungua na labda ni sababu ni umaskini.
Mwingine hana ndugu.
Niliwahi kufuatilia, hapana, ndugu wapo, lakini mtu analazwa miaka 3 yuko Muhimbili. Mtu labda anatoka na mtumbo, anafuatilia mgonjwa wake Muhimbili, mwisho anakosa nauli, anatulia kabisa, mgonjwa anatangazwa kwamba ndugu zake wanatakiwa wajitokeze, mara nyingine mpaka anapoteza uhai. Kwa hiyo kushirikiana ni muhimu sana ili kupunguza matatizo kama hayo ya kiafya, lakini mazingira duni ya makazi inaweza ikawa ni kizuizi kikubwa cha mshikamano au ushirikiano. Sasa unakuta watu wako kwenye mazingira tu magumu, Ili mwenyewe tu kupata chakula cha siku ni vigumu sana. Anawezaje kutoka? Labda mzee atatuambia atawezaje kutoka kwenda kuwa sehemu ya matukio mengine, sherehe, huzuni, vitu kama hivyo. Yeah.
Na sasa tuzungumze na mzee wangu Gerald George Kiswaga. Kwanza karibu sana, lakini huyu ni miongoni mwa waanzilishi wa umoja wa wanafamilia ambao kwa ufupi wanauita Rakiasa. Ni umoja ambao atatuambia wamefikia hatua gani mpaka hivi sasa na mnasaidiana vipi, lakini pengine tupitishe kwenye historia kwanza. Ni kwa nini mliamua kuja na umoja wa wanafamilia na mkauita hivi ili kuweza kuona?
Kwanza ilikuwaje?
Kwa ilikuwaje yani?
Maana ni miaka 24 kuelekea 5,
25 sasa hivi.
25.
25 ambayo mmoja wenu umekuwepo na ni umoja ambao ulianza kwa ngazi ya familia.
Nashukuru kwa nafasi ambayo mmetupa kuja kubadilishana mawazo na ndugu zetu wa Tanzania.
Ndio.
Sisi asili yetu ni familia ambayo ilikuwa ni maskini, na tunasema uduni wa maisha. Kilifika kipindi tulipata msomi katika familia ambaye sasa hivi ni Dokta Kiswaga, ni mdogo wetu, mimi ni mdogo wangu. Na yeye aliporudi kutoka kusoma nje alikuja na wazo akiwa anatuhoji sisi kwamba naona mna mbwembwe za kuchangia harusi milioni 2 katika muda wa miezi kama isiyopungua 6. Yaani kati ya miezi
Inapatikana.
Muda mchache sana.
4 5 hivi tayari mnakuwa mmepata milioni 2, alafu mnakwenda mara mnazitumia tu kwa kula ovyo ovyo tu.
Kwa siku moja tena.
Yaani mnakula sana nini, alafu basi mambo yamekwisha, afu mnarudi kwenye maisha yenu yale yale ambayo hamna hata mpango wowote wa maendeleo hapo baadaye. Sasa lile wazo lake lilikuwa jipya kwetu, kwa hiyo akawa kama ametufumbua akili na waliokuwa wamepata elimu kidogo pale, tukaanza sasa kuitana vikao vya kifamilia na kuanza kuijadili hiyo hoja. Tulipojadili kwa muda wa miezi 9, maana ilichukua miezi 11, miezi 11 Toka aliporudi yeye 1997, kwa tukafanya 98 na 99, hapa katikati hapa tukajadili sana hoja hiyo kwa vikao viwili ambavyo vilikuwa vya nguvu kabisa.
Kila mtu alikuwa na mawazo tofauti.
Tunaitana sisi wanafamilia, sisi ni watoto wa Mwalimu Raphael Kiswaga na Anna Sangole. Kwa sisi ndio tulioanza, tunakaa tunajadili huyu mwenzetu hoja yake aliyoizungumza ina mashiko gani. Kwa tukafika mahala tukakubaliana kwamba wazo lake ni jema, tutengeneze mfuko wa fedha wa familia, tuwe tunachangia mle, zinakaa hela, halafu likitokea jambo la msingi ambalo wote tunakubaliana kwamba hili ni la msingi, ambalo tulikuwa tunaangalia mambo matatu makubwa: afya, elimu, alafu na uchumi. Mambo matatu hayo. Kwa hiyo tulivyokubaliana, tukakubaliana kwamba sasa tuanze hizi fedha ziwepo katika mfuko, lakini asiwepo mtu atakayezigusa, atakayezichukua kwa muda wa miaka 3. Sasa tulipoanza kuzichanga zile fedha, hali yetu ilikuwa chini sana. Mtu wa chini alikuwa anachanga 1,000 kwa mwezi, tena hiyo ni kwa tabu, miaka ya 99 huko, kwa tabu.
Pambana sana.
Alafu anayefuata 2,000, 3,000. Mimi wakati nilikuwa na kakazi kidogo, nilikuwa jeshini, kwa hiyo nikawa nachanga 10,000, ndio mimi nilikuwa mwenye mchango mkubwa kuliko wenzangu.
Mkubwa.
Kwa hiyo tukafanikiwa ile, baada ya miaka 3 tukakuta tumepata milioni 3. Tulipofanya sasa mahesabu dakika ya mwisho, tukaona hiyo wazo si baya. Sasa tulikuwa na familia, ndani ya familia watu wanashindwa kufanya shughuli ya shilingi 50,000, 100,000. Basi tukasema hawa ndio tuanze nao, ambao wanataka mkopo wa shilingi 50,000, mkopo wa shilingi 100,000, tuwe tunawapa, wanafanyia afu wanarudisha. Kwa hiyo tukawa na mawazo kwamba hawa ni ndugu zetu tunawafahamu kwa tabia na mienendo yao, si vigumu namna ya kuwadhibiti. Kwa ndipo tulipoanzia hapo kwamba wewe ulisema una shida, mtoto wangu, ada ya mtoto na nini, ngapi wanadai huko? 50,000. Basi anapewa, alafu tunampa mwaka mzima, uwe umesharudisha hizi ndani ya mwaka mmoja.
Wakati huo michango inaendelea pia.
Michango ile tumeanza sasa ndio inaendelea mpaka leo. Mpaka leo.
Na mimi nimehama kwenye shilingi 10,000, sasa natoa 25,000 kwa mwezi.
Hongera sana.
Lakini nazidiwa sasa na vijana ambao uchumi wao ni mzuri kidogo, wanatoa mpaka 40. Kwa hiyo wale tukaanza kuwasaidia kwa namna ile. Kama mtu ana shida ya afya, kununua dawa na nini, basi anakuja anachukua hela, anatibia mgonjwa wake, akishapona anarudisha zile fedha taratibu kwa muda wa mwaka mmoja, ndio kilikuwa kipindi tumepanga. Kwa hiyo tumekwenda hivyo katika muda wa miaka, tukafika mahala mawazo yakaanza kubadilika watu sasa. Moja baada ya miaka mitatu, tulipokwenda miaka 6, maana tunakwenda vipindi vya miaka mitatu mitatu, tunafanya mkutano mkuu wa kufanya tathmini. Watu waanza kubadili mawazo kwamba tutakuwa tunakwenda polepole sana. Tutafute ndugu zetu ambao tunahusiana nao Wa karibu.
wa karibu.
Maana mfuko huu umeanza na wajukuu waliolelewa na baba yetu sisi. Sisi baba yetu alikuwa analea sana wajukuu zake. Kwa hiyo wale wajukuu pamoja na si watoto wote tunakuwa kama watoto. Ndio maana hata wakati naanza kuzungumza nasahau kwamba kuna wajukuu hapa, maana tumekuwa nao ndani ya familia. Kwa hiyo hao wajukuu wengine walianza kusoma soma na nini kupata elimu, ndio wakaja na mawazo mapya. Sasa tupanue mfuko uwe ni wa ndugu zetu hata wa karibu. Kwa mfano shemeji yako aliyeoa dada yako, labda rafiki wa jirani wa mtoto mle ndani ambaye anamuona kwamba ni mwadilifu na nini. Basi tukapanua. Lakini katika kupanua tukaanza kuwaza kwamba sasa lazima tujisajili. Kwa hiyo tukajisajili, alafu tukatengeneza katiba ambayo lazima ifuatwe. Maana sasa wakia watu wa nje, namna ya kuwadhibiti lazima tuwadhibiti kwa kutumia taratibu ambazo ziko vizuri na zinatambuliwa kiserikali. Kwa hiyo tukafanikiwa hilo la kujisajili pamoja na kutengeneza katiba. Kwa hiyo tukaendelea, tukaanza kukua. Kila baada ya miaka mitatu tunafanya mkutano mkuu. Tunafanya mkutano mkuu. Mimi nilibahatika kuwa mwenyekiti wa kwanza. Na wazo lilitoka kwa mtu mwingine, lakini wanasema hivi, mtu anaweza kuwa na maono, lakini mtu ambaye anaweza kusimamia utekelezaji wa maono yale anakuwa mtu mwingine. Kwa mimi nilionekana ni mwenye nguvu kwa wenzangu kujaribu kusimamia yale ambayo
Au ndo ulikuwa kaka mkali wakati huo.
Mimi si mwanajeshi, walikuwa wananiambia na waendesha kijeshi jeshi. Lakini walikubali hiyo hali kwa sababu ukweli ulikuwa umejadiliwa katika familia.
Ndio.
Na swala la msingi sana hapa ni kwamba uwazi katika vikao katika familia. Mnapokaa na kujadili kitu kwa upendo, halafu na kwa sababu mko pale kwa upendo na hakuna mtu mwenye hila. Maana tatizo ni kwamba akiwepo mmoja mwenye hila, msipomgundua mapema anaweza kuwayumbisha.
Asante sana kwa simulizi hiyo. Tutaendelea. Amegusia hapa mambo mengi, naona pia ulikuwa unayaandika. Sasa ujue familia zetu wakati mwingine sio rahisi kushirikiana kama hivyo,
au kuwa na watu mnaofanana tabia,
au kukubaliana pia kufikia mwafaka wa kukubaliana jambo, ama inawezekana pia mkafikia kukubaliana, lakini changamoto inakuwa kwenye utekelezwaji. Maneno yanakuwa mengi kuliko utendaji. Utatugusia hilo pamoja na hayo ambayo naona ulikuwa umeandika.
Nimefurahi kwa jinsi alivyozungumza na kwa kweli nawapongeza kwa sababu kwa jamii yetu za Kitanzania hii ni mifano michache sana kama ipo. Bado tunachanga fedha nyingi na tunaziteketeza kwa muda mfupi, lakini sasa hivi kuna mwamko kwa namna fulani na Watanzania wanapenda kuona kitu, akikiona ndiye anaweza akafanya. Sasa kati ya mambo ambayo ameyataja ni swala la kujuana. Na lazima kama mzazi wajue watoto wako. Sasa kwa kiwango cha ushirikiano walioutengeneza, lazima mjuane tabia, mjuane huyu yukoje. Lakini faida mojawapo nayoiona hapa ni kwamba mnajenga tabia ya nidhamu ya fedha, kwamba unampa mtu 50,000 alafu airudishe kwa sasa atawajibika. Lakini usipokuwa unawajibika kwa mtu yeyote, kama una 500,000 utaziteketeza zote, zitaisha. Lakini kwa sababu na mtu anakwambia nirudishie baada ya mwaka, kuna namna fulani utaweka tabia ya kutunza. Kwa hiyo hiyo nadhani kitu kizuri tukipongeze kwao. Lakini wameweka pia mazingira kupata kipato. Yaani unapomkopesha mtu lazima aanze kufikiria mimi nitairudishaje, baada ya kwenda kufanya betting.
Of course kuna ambao bado wana mawazo hayo kwamba nikicheza kamari nitapata, lakini kwa kweli unatakiwa uzalishe. Ukizalisha una uhakika kwamba kuna kitu kitaingia mfukoni mwangu na nitajiendeleza kwa urahisi. Sasa kuna mambo ambayo mimi nayaona ni muhimu kwa kiwango cha familia kuweza kushirikiana. Kwanza kati ya vitu ambavyo amevitaja ni umoja. Mimi naliweka kwenye urafiki na umoja. Yaani lazima mtengeneze mazingira ya kirafiki, kukosoana kwa umoja. Matatizo kweli yatakuwepo au mtapishana, lakini lazima kama nilivyosema, mkishajuana bwana huyu akisha kunywa huwa hachangii lolote. Tafuta tu mazingira ya kumweka sehemu ambayo hataweza kuwa kwenye hali hiyo. Kwa hiyo urafiki na umoja ni kitu muhimu kwa ngazi ya familia. Yaani ukiondoa tu urafiki, ukaondoa na umoja, hamna familia. Na kwa kila mmoja, yani ukichora mstari kati ya baba na mama, kati ya baba na mtoto, kati ya mama na watoto. Hivi vitu ni viunganishi muhimu sana. Lakini la pili ni kusaidiana wakati wa changamoto. Matatizo yapo. Yaani lazima tujifunze kusaidiana. Kuna watu bado wana tabia ya kushangilia tu matatizo ya mtu mwingine. Lakini mkiwa na utaratibu kama wa mzee aliyotueleza hapa, mtakuwa mmeweka mtandao na mfumo wa namna ya kusaidiana panapotokea matatizo. Sasa kuna vikundi vingi vimejipanga hapo na maisha namna ya kusaidiana kwenye changamoto, lakini bado napenda niipeleke kwa kiwango cha familia. Mkifanikiwa kwa kiwango cha familia, ni rahisi kuunganisha hata na familia zingine. Kwa hiyo hilo ni muhimu. Lakini la tatu ni kutoa msaada wa kihisia. Hapa ndio tunapata mambo ya afya ya akili. Na sasa hivi matatizo ni mengi. Kuna tofauti kati ya afya ya akili na matatizo ya akili. Sisi tunadhani mpaka mtu aokote makopo.
Makopo.
Lakini afya ya akili ni muunganiko wa mambo mengi yanayokupa utulivu, amani, kupendwa, kuwa unajaliwa, sehemu yako ya kazi. Ni vitu ambavyo vinakujenga wewe kihisia ukae sawa. Sasa kwa familia zilizo nyingi, eneo hili limejeruhika sana. Nadhani wote mnafahamu kwamba watoto sio kwamba wanapigwa shuleni tu, na majumbani kuna unyanyasaji mkubwa tu. Unadhani hapo hisia hazijaharibika? Mmesikia habari za watu kutengana, yani divorce. Na maana wakishatengana huu umoja utaendelea? Unaona? Kwa hiyo lazima muwe na uwezo wa kujua mnatoa msaada wa kihisia kiasi gani. Kama una mtoto mdogo mdogo kabisa, ili aweze kunywa uji, uweke mazingira gani ya kihisia zake zikae sawa aweze kunywa uji. Sasa kuna uharibifu unatokea kwamba kwa sababu tuna teknolojia utampa simu, lakini ushauri wanasema usitumie simu kumpa mtoto mdogo. Najaribu kueleza umuhimu wa kutuliza hisia za mtu. Sasa mkiwa na umaskini, matatizo ya kihisia ni mengi, hasira, ugomvi na mambo kama haya. Kwa hiyo kwa kiwango cha mzee wangu hapo alipofikia, tunawapongeza. Ninaamini hata kwenye eneo hili la kihisia ni rahisi kutambua kwamba mwenzetu huyu mambo yamemzidia, tutafute namna ya kumsaidia. Kwa sababu sio elimu tu, ni pamoja na mambo mengine kama hayo, amefiwa, afya au mimba zinatoka tu, ni vitu ambavyo havitangazwi, lakini vinaweza kufanya wewe usiwe na hisia zilizotulia. Yeah.
Na pengine turejee sasa kwa mzee Kiswaga, hili alisema ataendelea. Pengine mzee wangu uendelee pale ambapo uliishia, baada ya kukuta mmeendelea na umoja, mmeshirikiana kwa kiasi kikubwa, mmeingiza na watu wengine wa karibu, na ukasema kwamba kuna hatua sasa mkawa mnataka muende mpaka kwenye kusajili na kuwa na katiba. Baada ya hapo ikawaje?
Ya, baada ya hapo tulipoingia katika kusajili na kuanza kuingiza watu kutoka nje, marafiki zetu wa karibu, tulikuwa tunakaa wanasema kila kikundi lazima kuwe na watu ambao wana maono halafu wako tayari kupambania kile kitu kisimame. Mkikosa watu wa namna hiyo wenye maono na ile tunasema dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba kile kitu
Kinafanyika.
Kinaendelea. Makuja tulitengeneza si kauli yetu kwamba hata kama tunayumba Tutakuwa tunayumba lakini tunasonga mbele. Maana misukosuko sio kwamba haipo, ipo, lakini ile misukosuko inakuwa kama inakupa nyinyi kama nguvu ya kuzidi kupambana na kusonga mbele. Sasa tulikuwemo ndani ya kikundi chetu watu wa namna hiyo. Sasa tulipokuwa tunataka kusonga mbele, mara nyingi tulikuwa tunapenda kukaa na kuzungumza, na hiki ndio nasema silaha kubwa sana ni ya uwazi. Mnapokaa na kuzungumza, mnakubaliana tunavyokwenda hivi tunakwenda sawasawa. Na kama kuna tatizo hapa la mtu mmoja ndani ya kikundi, huyu mtu tutamdhibiti vipi na tusimdhalilishe? Maana ukweli ni kwamba sisi kudhalilishana ndio tunajaribu kusema utu wa mtu lazima uheshimiwe. Kwa hiyo mtu anakuja pengine amekopa mkopo fulani, hajamaliza kulipa, alafu ana tatizo tena anataka tumkopeshe.
Mlikuwa mnafanyaje?
Tuliweka sheria katika katiba yetu kwamba mamlaka yote yako kwenye kile kikundi kinaitwa Kamati ya Fedha na Mipango. Kwa kifupi kinaitwa KFM. Kamati ya Fedha na Mipango. Ile kamati ndio kama brain ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa. Sasa tunasema tutamnyimaje huyu, ni ndugu yetu na ana matatizo kweli, Licha kwamba mkopo hajamaliza.
Licha ya kuwa amekopa.
Kwa hiyo tunakaa tunatumia hekima, tunasema mpatie tena mkopo. Lakini tulikuwa tunatengeneza kitu kimoja kinaitwa mdhamini wake. Yule aliyemleta kwenye kikundi
ambaye ni ndugu naye.
Ni ndugu naye. Alimleta shemeji yake au kamleta rafiki yake. Sasa tunasemaje katika katiba yetu? Mdhamini ndiye atakayebeba dhamana ya lile tatizo likitokea, yule anakwepa kulipa. Kwa hiyo tunatoaga utaratibu kama wa miezi 3 hivi. E bwana, tunakudai halipi, tunakudai halipi. Sasa tunamkosheni mdhamini. E bwana, jiandae, tunakuja kwako sasa, tunataka hela yetu irudi hapa. Sasa mkipata mdhamini ambaye ni mtu mwenye heshima yake wala hapati shida,
Atachukua jukumu.
Yani ndio tabia zetu mle. Anasema nimewaelewa na mimi namshughulika naye. Kwa yeye atakuwa anawasiliana na yule alipe. Kama anafika mahali anashindwa, sisi kama ile kamati ya KFM inakuja kutoa maamuzi kwamba sasa hawa wapewe deadline ya kulipa. Kwa tunawapa miezi 6, msipolipa katika miezi 6, mdhamini tunataka ulete pesa hapo. Sasa tunageuka tunakuwa very serious.
Ilishawahi kutokea kufikia mpaka huko?
Sana. Mimi mwenyewe nimedaiwa. Sana.
Ikawaje?
Mimi wananibadilikia, nilikuwa na hali mbaya kiuchumi.
Sasa
Wakakugeuka.
Na nilikuwa nadaiwa milioni 7. Wakanibadilikia.
Ikawaje?
Wanakuwa wakali tu kwenye mkutano.
Maana ndugu kukudai nalo ni jambo lingine.
Yaani inasema mimi nilipokuwa nimewaahidi kuwapa zile fedha, unajua mimi sikukopa, lakini unajua mihemko katika taasisi ipo.
Uliahidi.
Niliwaambia kwamba nyinyi naona mna matatizo ya pesa hapa, mimi nitawapa pesa. Sasa nikawa nafanya mzaha lakini ambao ulinigharimu. Naambia nitawapeni milioni 2 kutunisha mfuko. Katibu ana noti. Alafu anasema jamani, mpigeni makofi mzee anatusaidia.
Swaga anatusaidia.
Sasa niliposhindwa kulipa zile milioni 2 wananidai, nikamwambia nitawapeni 5, msinibabaishe.
Kwa hiyo ukaongeza nyingine.
Nikaongeza mpaka 7. Mimi kwenye dhamira yangu nitaka kulipa kweli, sababu nilikuwa nategemea kupata fedha mahali fulani. Sasa katika muda wa miaka kama 5 hivi 6, fedha hazikupatikana.
Mambo ya kwenda ulivyotegemea.
Hayakwenda vizuri. Wenzangu wakaanza, vijana sasa, unajua tuna vijana kama wewe, wakaanza kutangaza kwamba huyu mzee huyu ameshafilisika hapa, lazima mkutano huu uweke kauli ya kumsamehe hili deni, tumfutie deni. Sasa ilikuwa kama kuniaibisha. Nikawaambia deni lisifutwe na nitalipa. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu nilipata fedha. Kwa kweli niliwalipa sio milioni 7 tu, lazima tueleze ukweli hapa. Nilipa milioni 7 hapana. Na mtu niliyemdhamini aliyeshindwa kulipa milioni 4, nikalipa jumla milioni 11 cash. Mimi kwangu ilikuwa ni furaha kwamba nimemaliza kulipa ahadi yangu.
Na watu kwa kweli kwenye mkutano wa mwaka huu wamenishangilia sana mwezi wa 8.
Wameenjoy sana.
Wamenishangilia sana kwamba mzee bwana amewajibika na sio mimi tu ambaye nimepata kadhia kama hii ya kumlipia mtu aliyekopa kwa sababu yeye ni mdhamini wake.
Kuchukua ame.
Hata wadogo zangu wamelipa kwa ajili ya wadhamini wetu. Kwa sisi hili ndio ambalo limetufanya tuweze kuishi pale, kwa sababu unapomdhamini mtu unajua kabisa kwamba hili tatizo litarudi kwako.
Kwangu.
Unaona? Sasa hili ndio ambalo nasemaje, wenzetu katika vikundi vingine wakiliangalia tu hivi mtu amekopa kama yeye na nini, bila kuweka mechanism fulani ya kuzuia kwamba sijakakimbia na mkopo. Na sisi tangu tumeanza mpaka leo hatujawahi kimbiliwa na mtu na mkopo.
Mtu hajawahi kuondoka.
Hajaiondoka mtu na hela.
Akikimbia yeye, wadhamini wapo, wapo, itarudi tu taratibu, tunawapa na wenye muda, lipeni katika na atakimbiza mwili lakini pesa ipo.
Hela itarudi. Kwa atakimbiza mwili ila hela ipo. Atakimbiza mwili ila pesa ipo.
Huo ndio ukweli. Kwa hiyo limetusaidia sisi sana katika kuhakikisha kwamba jinsi tunavyokwenda tunakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Na mimi naamini kazi kubwa tunajenga sasa tabia za watoto wetu na tabia za wale marafiki zetu, wake za watoto wetu ambao tunataka waelewe kwamba tunachokifanya ni kwa faida si yetu sisi, kwa watoto na watoto wetu.
Yes.
Na hiyo taasisi sisi tumesema lazima iwe taasisi kubwa. Tutakwenda pole pole, maana tunaijenga taratibu. Tulivyoanza miaka 25 kupata milioni 145 na mzunguko wa ukopaji milioni 660 inatosha.
Ya, milioni 145 mpaka sasa hivi. Mm.
Kabisa.
Kwa sababu watu wameanza kukopa shilingi 50,000, sasa wanakopa milioni 2, milioni 5, mpaka tumefika milioni 10 tunatoa.
Mm.
Mtu anakopa milioni 10.
Na mkopo kwenu unarejesha bila riba?
Sisi hatuna riba tunayorejesha. Tunasema mtu anatoa kitu kinaitwa gharama za yani kama huduma, gharama ya huduma. Kwa sababu mtu ukikopa mkopo na tuna mtendaji pale ambaye anafanya kazi za kila siku, aandike cheka, akimbie benki akuletee pesa na nini kulingana na matatizo wakati fulani na nini, zile analipa gharama ni 5% tu ya mkopo anaochukua. Kwa hiyo ile sio tozo wala sio riba, ni 5% kusema gharama za uendeshaji shughuli za mikopo ile.
5%. Mm.
Kwa hiyo katika hali kama hii
Kwa mpaka hivi sasa mmeajiri mtu anashughulikia hizo kazi.
yupo anajitolea, lakini tunampa posho.
Mm. Mm.
Anajitolea. Hata sisi tumekuwa tukifanya kazi hizi ili kujenga ni kujitolea. Kwa sababu ukisema kwamba ulipwe, sasa utalipwa kwa sababu sisi hatuna faida tunayotengeneza, sisi tunatoa huduma.
Mm. Mm.
Ni huduma tunatoa ili mtu wetu asiende benki akaambiwa hana sifa ya mkopo au amekwenda kule hakuna hela. Mimi niliwahi kwenda benki wakaniambia una akaunti hapa? Sina akaunti. Wakasema tuweze kukupa mkopo.
Mm.
Ile mimi inanikumbusha kwamba unatakiwa utengeneze namna ya kupata fedha kwa namna nyingine yenye heshima zaidi.
Mm.
Maana kuniambia una akaunti wananidharisha. Ndio maana nilikwenda pale sina hela wanikopeshe, wakasema una akaunti? Sina.
Eh.
Nilipotoka nikasema mambo ya kwenda benki kukopa ni kama kujidhalilisha vile vile.
Mm.
Lakini unakopa kama una shughuli ya kusema kwamba kama una mradi wako ambao uko vizuri na uko na mchanganuo na nini, unakopa benki.
Mm.
Na nawaambia wenzangu wakope tu, lakini hii mikopo midogo midogo ya wanafamilia wa maskini kama sisi, mtu amemaliza darasa la 7 anatafuta namna ya kusimama ajitegemee. Tumefanikiwa, watu wamejenga nyumba, watu wamefanya biashara zao, watu wamenunua viwanja, watu wamelipa ada za watoto wao wanasoma mpaka shule za sekondari, kwa sababu mikopo yetu inakwenda mpaka milioni 5, 10 sasa hivi.
Mm. Umelipa ada. Mm. Mm. Mm.
Na ulisema elimu, afya na uchumi ndio vipaumbele ambavyo mmejiwekea.
Hivi ndio vipaumbele vyetu. Kwa sababu ndio hasa maisha yetu. Ukiwa na afya nzuri na ukiwa na elimu ya kutosha, kwa sababu unajua kuna dhana wanasema mtu ambaye ana elimu ya darasa la 7 uwezo wake wa kutatua matatizo ni mdogo pia.
Mm.
Mtu akienda kwenda sekondari na uwezo wake unaongezeka unakuwa mkubwa kidogo. Lakini watu wanakwenda vyuo vikuu wamesoma soma zaidi na uwezo wao ni mkubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunaliangalia hilo kwamba tutoke huku ambako zamani tulikuwa duni na maskini sana, watu wetu tuwapeleke mahali ambapo tunasema kwamba hawawezi kuwa matajiri, lakini wako ambao wanaweza kuanzia hapo kuwa matajiri.
Mm.
Tunawapa fursa hizo na tunawaelimisha. Yeah.
Mm. Pengine sasa turejee kwa upande wako mtaalamu wa sosiolojia, hichi ambacho kinafanyika ukilinganisha na siku yenyewe ambayo tunaiadhimisha leo, kwa maana ya siku ya kimataifa ya mshikamano, kuna picha kinaleta, lakini ulimwengu wa sasa umebadilika sana.
Mwaka ambao amezungumza hapa mzee wangu Kiswaga kwamba wakati wao wanaanza ulikuwa mwaka 1999. Wengine hapa tulikuwa na miaka miwili si mitatu tumetoka kuzaliwa. Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, ilikuwa ni kipindi ambacho bado Tanzania ilikuwa kwenye aina fulani ya ujamaa. Bado watu walikuwa na ushirikiano wa karibu. Ukitoka unaweza ukatoka ukamsalimia, nikamsalimia shangazi Dar es Salaam, nikamsalimia anti Morogoro, narudi naenda kukaa kwa mjomba wangu, naenda kukaa kwa anti. Sasa hivi dunia kama inabadilika sana hivi. Yale mambo yanaenda kwa mjomba, si anti, si nani, ni kama yanapungua. Ni kama ule ujamaa uliokuwepo unapungua kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi dada I'm going to school, mabasi ya njano na mambo mengine kama hayo, mtoto amjui anti nani, anamjua kaka na dada. Ni kama kuna kaubepari fulani kanakuja. Kwa maana kwamba watu wanaishi kimimi zaidi na mshikamano kama unapungua. Unaona inaweza kuwa rahisi kiasi hicho?
Urahisi wa kufanya hizi
Urahisi sasa wa kuendelea kuwa na hichi ambacho wanakifanya hawa, kuendelea kushirikiana na kushikamana zaidi.
kwa teknolojia iliyopo pia siwezi kusema kwamba haiwezekani. Kuna watu kwa mfano wakati wa corona tulikuwa bado tunaamini kwamba kufanya kazi lazima uende ofisini. Lakini hilo si limebadilika ghafla. Kama mnaweza mkafanya kikao mko popote. Kwa hiyo teknolojia bado inaturahisishia sisi kuweza kufanya baadhi ya mambo ambayo hatuwezi kuyafanya kwenda kimwili kabisa ukawepo pale. Ila nakubaliana na wewe kwamba kuna baadhi ya values, kwa Kiswahili nini? Baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatufanya tuwe kama jamii moja ya Kiafrika, za kijamii, za kifamilia, kuna baadhi ya vitu vinaanza kupungua. Kwa mfano, sasa hivi ukienda na mtoto kijijini, uliyesema anayepanda gari ya rangi ya yellow, anauliza kwamba baba, huku ndio kwenu? Yaani hapaoni kama ni kwao. Lakini kuna baadhi ya jamii au makabila umoja huu bado wanautunza, bado wanashirikiana, yani bado kutembea. Kwa mfano kama hii kipindi tulichomo cha Disemba, kuna watu tunawafahamu lazima wataenda nyumbani.
Disemba.
Sasa zile jamii ambazo hazina huo mshikamano, kwa maana hili neno la kimataifa, kwa maana ya kwamba sasa kwenye ngazi ya familia hamna mshikamano, kweli tunaweza tukapotea. Kwa hiyo zile vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo tulikuwa navyo vya Kiafrika, kuamka, kumsalimia mtu, kujua tu hali yako unaendeleaje. Ukifanya hivyo Ujerumani wanakuona wewe ni kichaa. Anajiuliza, wewe unanisalimia, unanifahamu? Unagongaje mlango wa jirani? Anaweza kupeleka polisi. Lakini sisi huku kutomsalimia jirani inaonekana wewe una matatizo makubwa. Kwa nadhani kuna vitu tunavyo hatuvithamini, lakini ndivyo hasa vilivyo muhimu kutuunganisha na kudumisha utulivu katika familia. Ni kama watu watakuwa wameelimika kama alivyosema mzee wangu hapa. Mkiwa na elimu utaleta utulivu nyumbani. Pakiwepo utulivu nyumbani, watoto watasoma. Lakini kama utulivu haupo, ndio utasikia watu wanakimbizana, wamepelekana polisi na matatizo yanazidi tu kuwa mengi.
Changamoto.
Kwa hiyo umaskini unaweza ukaondolewa kwenye hayo maeneo aliyotutajia mzee wangu, lakini pamoja na kuhakikisha kama alivyosema, mtu usimdhalilishe. Yaani wakati anaongea nikaanza kufikiria kwamba kumbe walihitaji msaada wa kisaikolojia pia, kwamba mnavyozidi kuwa na kikundi kikubwa, muwe na elimu ya pamoja na namna ya kuwaweka watu sawa kisaikolojia ili waweze kuishi, kuendelea pamoja na matatizo yapo, lakini hutayajua kwa sababu mtu hamtangazi. Lakini sasa mzee alianza kumtangaza, mzee huyu ameishiwa. Wanahitaji hiyo elimu kwamba we
Amefilisika.
Utani ule
ukiongea hivi na mzee kwa muhemko ule angeweza pia kushauriwa kisaikolojia kwamba mzee, rafiki yangu, unapofurahi sana
Usitoe ahadi.
Usitoe maamuzi.
itakugharimu. Nadhani na kwenye vitabu vya imani huko tuliwahi kusikia mtu amefurahi sana akaishia tu kutoa kichwa cha mtu. Kwa hiyo ni gharama. Mzee, pole sana kwa hilo. Yeah. Kwa hiyo kuwa na utulivu ni muhimu sana na kuimarisha mafanikio ya kijamii. Anavyoeleza tafsiri yake ni kwamba yule ambaye alikuwa anakopa 50,000 kama anakopa milioni 5, maana yake ana uwezo pia wa kugusa jamii inayomzunguka kwa maana ya familia yake, watoto, wajukuu. Kwa hiyo kitu anachokifanya tukipongeze, ni kitu muhimu sana.
Nyinyi mnachokifanya mzee wangu Kiswaga kwenye familia, umezungumza in general.
Yeah.
Lakini kuna familia kwa mfano ina mke, ina mume, ina mtoto labda watoto wawili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mnavyowasajili kwenye hicho kikundi chenu, hii nauliza kwa faida ya watazamaji watatamani pengine kufahamu. Ni kwamba mnawasajili kwa mfano kaya moja labda ina mke, ina mume, ina mtoto. Mnawasajili kama baba peke yake, mama peke yake, mtoto peke yake, kwa maana kwamba hata mkopo basi mkimkopesha mmoja kwenye nyumba hii inakuwa mmehesabu imetoka, au kwenye nyumba hii mnaweza mkakopesha kaya. Kwa mfano mtoto kijana ametoka kaoa akakopa kivyake, mama yake akakopa kivyake na baba yake akakopa kivyake. Yaani mnaendesha hivi.
Ya ule unaitwa umoja huru wa wanachama au wa wanaumoja mmoja mmoja. Mimi ni mwanachama peke yangu, mke wangu peke yake, na kama anakuja mtoto peke yake.
Ah, okay.
Kila mtu peke yake. Na unapokopa humtegemei baba alipe wala mkeo alipe wala Wewe unakopeshwa, umekopa kwa sababu na mahitaji yako na ulipe.
Unakopeshwa wewe.
Yakitokea matatizo wewe ndio unachoweza kuomba kwangu mimi ni udhamini tu kama mwanachama, lakini
Unatafuta. Udhamini.
Kwa mzazi sasa maana.
kama mdhamini.
Kwa yoyote.
Kwa kama kijana labda mimi ni kijana wako naona nina shida labda na milioni 2 naweza kusema nakopa, lakini mdhamini wangu baba.
Mdhamini wangu Baba. Lakini na mimi pale sisimami kama baba, kama mwanachama, kwa sababu siku ya kikao matatizo yakitokea wanakuangalia kama mwanachama. Sisi moja ya jambo ambalo tumeweza kufanikiwa katika kikundi chetu, tumekuwa na watu wenye nyadhifa mbalimbali. Mimi mwenyewe najitaja, mimi wadhifa wangu ni general wa jeshi, lakini kwenye kikundi mimi ni mjumbe tu. Kuna watu pale ni ma chief executive officers, kuna madokta pale wamesoma sana na nini. Wewe hapo ukija kwenye kikao chetu wewe ni mjumbe Cheo chako na nini weka, leta akili
Mjumbe tu.
Unakiacha.
yako na hoja hapa.
Tuelewane.
Vitu viwili tu, ulete akili zako na hoja ya maana hapa.
Ndio maana hata ikawa rahisi kukumbushia deni kwa jenerali alikuwa mjumbe.
Ukiongea ovyo, ndio maana mimi walinitania wakaniambiaje, mzee ameshafilisika huyu, tumfutie deni. Unaona, na mimi nikawaambia sifutiwi deni, ahadi yangu iko pale pale.
Nitalipa.
Kwa hiyo tuko huru na katika upendo. Haya mambo yanazungumzwa ni katika upendo, kwa sababu anaposimama kujenga hoja anakuwa ameruhusiwa na mwenyekiti wa mkutano. Kwa hiyo anajenga hoja yake ya kufutiwa deni, na mimi namwangalia, nasubiri nipate nafasi nirudishe mapigo.
Ujibu.
Sio kwamba nikasirike au nifanye nini, kwa sababu kinachozungumzwa pale ni facts. Wewe uliahidi kulipa baada ya miaka 3, huu sasa ni mwaka wa 6 hulipi, basi tukufutie, huna hela. Ili tusianze kubeba matumaini yasiyokuwa na faida hapa. Na mimi nawaambia nitalipa tu.
Kwa hiyo tunataka mfuko utune, mfuko utune.
Mfuko utune. Na nilikuwa na dhamira ya kulipa, nilikuwa najua nafanya nini nitapata fedha. Zilichelewa tu kupatikana. Kwa hiyo upendo ule tunaokuwa nao na mazungumzo tunapozungumza pale kwa ajili ya kufanikisha jambo letu, sisi hatutizamani kwamba anapoongea yule bwana mkubwa ofisa ofisini kwake aje hapa na tuambia mambo yake, sisi tukimpima tunaona jamani, hii hoja huku tunanong'ona, bwana huyu sawa, huyu jamaa tumjeruhi tu. Akimaliza mwenyekiti mnampinga mpaka yeye mwenyewe anasema jamani, basi nimesalimu.
Ilikuwa ni hoja.
Ile ndio imetusaidia sisi kikundi chetu. Mimi lazima nitoe uzoefu. Kuna mtu mmoja aliniambia nilipokuwa namueleza hilo. Yaani mimi nije kwenye kikundi hicho alafu mtu anidhalilishe pale, unasema kwamba ndio. Nikamwambia ukija pale una mawazo ya kudhalilishwa, huna nia ya kujenga. Una nia ya kuja pale tukuheshimu. Sisi tunataka kukuheshimu, tunaheshimu akili yako na hoja unazosema pale. Sio cheo chako na mamlaka yako. Wewe kuzaliwa kwako kwa kwanza katika familia ni Mungu alikubariki ukazaliwa wa kwanza. What is important to us ni akili yako na mawazo yako na hoja unazojenga ambazo zinatusaidia sisi.
Wakati huo.
Yeah.
Otherwise hutusaidii chochote.
Kabisa.
Wewe kama ni profesa basi ni profesa huko. Lakini hapa kwetu hapa sema sasa kwa kutumia akili zako hizo hoja za kufanya sisi tuende mbele. Ndio tunachoangalia sisi. Na ndio maana sisi tunakuwa kwenye tathmini baada ya miaka 3 ile kamati ya fedha na mipango, na kiongozi wetu sisi anaitwa katibu mtendaji mkuu. Ana kazi kubwa sana. Akija pale hajajiandaa mkutano unaweza ukamrarua vibaya sana.
Kuna changamoto. Mzee wangu Kiswaga, pengine kwa faida ya watu ambao pengine wanasikia lakini hawapati ile feeling au ule uhalisia wa mambo ulivyo. Mimi huwa nazungumza kidogo na moja kati ya mabinti zako ambao wapo kwenye huo umoja wenu, ananipa experience pengine.
Sawa sawa.
Kuna watu wanahangaika na vitu vile ambavyo ni vidogo, lakini unakuta kwa mtu mmoja mmoja anaweza akawa anakwama. Kwa mfano, Unakuta labda kijana anataka labda asome degree yake, ada labda ni milioni 2.5 tu, lakini kwa sababu hawezi kupata kwa mkupuo mmoja anakwama. Mtu anataka afanye labda masters yake ajiendeleze, unakuta labda milioni 5, lakini anakwama kwa sababu hawezi. Kwenye kikundi chenu kwa haraka haraka, pengine ni kwa kiasi gani mmeweza kusaidia watu wa aina hii na wako wapi sasa hivi?
Tumewasaidia sana. Na ndio hasa kazi yetu tunasema kwenye upande wa elimu. Na ile kazi ya KFM, ile kamati ya fedha na mipango, ndio hukaa na kuangalia mambo kama hayo. Tunao vijana wetu hapa, kwa mfano mmoja sasa hivi anachukua degree yake, anakopa. Ndio hela zinamsaidia kwenda kuchukua degree yake sasa hivi. Alikuwa anafanya kazi lakini amerudi shuleni, anafanya masomo ya jioni ya kujiendeleza, anapewa fedha.
Kasome.
Yaani hicho ni kitu ambacho sisi tunakifanya kabisa. Sio mmoja, hata watoto wetu wengi ambao wamesoma sasa hivi kutoka kwenye familia ambazo zilikuwa zina uwezo. Mimi nilikuwa na uwezo wa kulipa ada, sikuwa nakopa, lakini nilikuwa natengeneza wakope wenzangu wale ambao hawana uwezo wa mshahara wa mwisho wa mwezi ambao mimi nilikuwa nao mkubwa kidogo kwa wakati huo, lakini wenzangu ndio nilikuwa nawasaidia, wamesomesha watoto wao kwa kutumia fedha zetu hizi, na watoto wamemaliza vyuo vikuu. Mmoja wapo ni dada yetu mmoja ambaye alifiwa na mume wake. Baada ya kufa na mume wake, actually watoto wake sasa hivi mmoja ni manager wa benki, tawi la benki, mmoja huyu ni doctor na amemaliza na masters yake. Of course sasa hivi masters yake amesomeshwa nafikiri na mume wake. Lakini huko nyuma alikuanza sekondari mpaka chuo kikuu, mama alikuwa anakopa sana pale. Sana. Hata watoto wenyewe wana acknowledge kwamba bila mikopo ya Rakiasa wasingeweza kufika walipofika. Of course hata sisi kama familia tusingewaacha wahangaike, lakini tunasema utaratibu huu umetuondolea tatizo moja ambalo ndugu yangu lazima lijue. Zamani watu walikuwa wanapenda sana kukopa kopa. Kaka, mjomba, nimekuja na shida shilingi 10,000 20. Sasa unajua wakiwa wengi na kwata kwako wewe mwenyewe kero.
Changamoto.
Lakini sasa hivi akija namwambia nenda kule.
Ambapo atawajibika
Nenda kule. Kwa mimi kwa sababu nachangia sana, na yeye ni haki yake kwenda kule.
kuchukua.
Niko tayari hata kumwambia nenda, kamwambie mhasibu anipigie simu.
Nitakudhamini.
Namwambia mhasibu huyo pitisha simu, na sisi tunaweza kupitisha simu kwa wale KFM wale haraka haraka. Mpe hela, mimi namdhamini. Lakini sio haja nikope mimi. Ili na yeye awe na ile ajifunze kulipa. Unajua akinikopa mimi anaona kwamba ili jamaa lina hela afu hataki kulipa.
Za kuzima.
Hiyo ndio tunayotaka kujenga.
Mada hizi za fedha kwa ngazi ya familia sio mara nyingi unazikuta zinazungumzwa, lakini awali mwanzo ulisema katika kutoa michango mlikuwa mnatoa kwa tofauti tofauti kulingana na kipato cha mtu.
Ndio.
Utaratibu huo umeendelea mpaka sasa na ukoje?
Mpaka kesho, kwa sababu mimi ndio maana nimesema mimi zamani ndio nilikuwa natoa shilingi 10,000, hela kubwa zaidi. Sasa hivi natoa shilingi 25,000. Kuna watu wanatoa 40,000 kwa mwezi ambao wenye vipato vikubwa wameshanizidi. Na sisi tuko na raha sana. Yaani unachokitoa sisi tunafurahia kwamba we are building something for our future. Tunajenga kitu kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Kwa hiyo tunatofautiana vipato, na mtu sasa hivi wa kima cha chini tulishakaa tukakubaliana kwamba itakuwa shilingi 5,000.
Kwa mwezi.
Wametoka kule kwenye 1,000, sasa kwa mwezi lazima watoe 5,000. Kwa sababu
Na kwenye kukopa inakuwaje? Ambaye anachangia 20,000 anachangia 5,000.
sasa kwenye kukopa tena tu umenikumbusha vizuri. Kwenye kukopa sisi tunamkopesha zaidi yule wa shilingi 5,000, wa mchango 5,000.
Anayechangia kidogo ndo anakopeshwa zaidi.
Kidogo ndiye anapewa
Kipaumbele.
kipaumbele zaidi katika ukopaji.
Kipaumbele.
Kwa mfano akija mtu ambaye ana uwezo na yule ambaye hana uwezo, KFM inaanza kwanza kumaliza tatizo la huyu, alafu yule tunamjua wewe subiri nani mpaka mwezi ujao.
Subiri.
Yaani hiyo ni ndio sera yetu kwamba lengo ni kuwainua hawa. Wewe tayari umeshainuka kwa ulisoma vizuri na nini na wewe bado una mshahara mzuri.
Kwa kiwango fulani.
Sasa wewe utapata hela lakini baada ya kumaliza matatizo ya hawa, alafu ni zamu yao.
Vumilia kidogo.
Na ndivyo tunavyofanya.
Naam.
Naam, shukran sana mzee wangu Gerard George Kiswaga ambaye ni miongoni mwa waanzilishi wa Rakiasa Umoja ambao ulianzishwa na wanafamilia ili kuweza kuamuana kwenye masuala mbalimbali ikiwemo afya, elimu pamoja na uchumi, na hivi sasa wamefika kwenye level kubwa kweli kweli, wanakopeshana fedha nyingi mpaka milioni 10 kwa level hiyo kukopeshana na kwa riba ambayo ni kama kuchangia tu 5%. Bila shaka ni hatua kubwa sana. Leo ni siku ya kimataifa ya mshikamano na ndio maana tunataka kupata funzo kutoka kwenye familia hii, lakini pia nilikuwa na Wilbrod Prosper ambaye ni mtaalamu wa sosiolojia, lakini pia ni mshauri ama counselor, unaweza kusema hivyo, Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifanya ushauri kwenye watu wenye changamoto mbalimbali. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Hilda Phoya. Tunaweka nukta kwa sasa kwenye hoja mezani, lakini muda huu kabla tujakuaga moja kwa moja tuungane na Abdul Shakur Abud ambaye anatuarifu japo kwa uchache kuhusiana na hali ilivyo kule Congo DRC ambako hii leo ni siku ya uchaguzi kwenye nchi hiyo na mjadala mkubwa umekuwa ni hali ya usalama na mchakato mzima tangu ulipoanza. Abdul Shakur, karibu sana, tuambie hali ikoje hivi sasa hapo DRC hasa mchakato wa uchaguzi?
Asante sana kwa kunikaribisha. Leo tuko katika siku ya uchaguzi, siku muhimu hapa DRC. Lakini kama mnavyoangalia hivi sasa ni kwamba ni saa 1 asubuhi. Nimeshatembelea vituo vitatu na vyote vitatu hakuna vyombo vya kupigia kura, hawana karatasi, hawana chochote. Tunasimama, tuko nje, watu wanasubiri, wapiga kura wanakuja, wanaondoka. Kwa hivyo hali ilivyo hivi sasa inaonekana ni kwamba bado kuna changamoto kubwa, licha ya kwamba walidhani kwamba mambo yatakuwa karibu sawa hapa Kinshasa. Tulifikiri tatizo hili litajitokeza katika maeneo ya mashambani, lakini imedhihirika hapa Kinshasa kwamba bado hawako tayari, vituo havijafunguliwa vile ambavyo tulivyotembelea.
Kwa namna moja ama nyingine, sababu hasa mkiuliza mnaambiwa ni nini?
Naam, sikusikia vizuri.
Nasema bila shaka mtakuwa mmedodosa kwa namna moja ama nyingine kuweza kujua sababu. Mkiuliza sababu hasa ya kutokuwepo kwa vifaa vya kupigia kura kwenye hivyo vituo, mnaambiwa ni nini hasa?
Ukija ukizuri sasa swala la usalama, kama ninavyosikia ni kwamba usalama, kuna hali ya usalama wa hali ya juu kwa hivi sasa. Usalama, naona polisi wamewekwa katika sehemu mbalimbali, lakini katika hapa Kinshasa hakuna wasiwasi mkubwa. Wasiwasi ni huko mashariki, na bado hatuna habari zozote kuhusu hali ya mambo au usalama ulivyo.
Tume imesema chochote kuhusiana na sababu ya kwa nini baadhi ya vituo havina vifaa vya kupigia kura?
Ndiyo, vifaa vya kupiga kura hazijafika bado katika vituo. Nimeshatembelea vituo vitatu, watu wako nje wanasubiri, hawana vifaa vya kupiga kura, na hata katika hizo vituo tulikwenda hakuna orodha ya wapigaji kura. Watu wanatumia simu zao kuangalia, wameambiwa waangalie mahala wanakwenda kupiga kura. Watu hata hawajui mahala ya kupiga kura, kwa hivyo wanaangalia GPS, wanatia nambari zao za upigaji kura, alafu wanapata, wengine wanashindwa kupata. Kwa hivyo changamoto zimejitokeza kwa wingi sasa hivi.
Na Abdul Shakur, nauliza kuhusu mamlaka imesema chochote kuhusiana na hilo?
Mpaka hivi sasa hatujapata mtu wa CENI, maanake CENI ndio walikuwa watuambie chochote, lakini hatujaonana nao bado. Na jana na juzi tulipozungumza wamesema wako tayari, maanake walikuwa wakipeleka vitu, kwa hivyo hatujapata taarifa yoyote.
Naam, shukrani sana Abdul Shakur. Bila shaka utaendelea kutuarifu mengi ambayo yanakuwa yakiendelea kujiri kwenye uchaguzi huo. Bila shaka mpaka sasa hakuna taarifa ya mvurugo ama changamoto zote za kiamani kwenye baadhi ya maeneo, sio?
Naam, bila shaka.
Naam, shukrani sana. Ni Abdul Shakur Abud nikizungumza naye kutoka DRC. Tutaendelea kuungana naye kwenye vipindi vyetu mbalimbali kama Dhuhuri Live, Alasiri Lounge na vinginevyo, ikiwemo pia habari kuweza kujua kinachoendelea kule DRC ambako leo ni siku ya uchaguzi na upinzani hivi sasa ukiwa ni mkali baina ya wagombea wawili, Felix Tshisekedi ambaye anatetea nafasi yake, lakini miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa wa madini ni miongoni mwa watu ambao wanampa upinzani mkubwa pia hivi karibuni, Moise Katumbi ambaye pia ni mmiliki wa baadhi ya club ama moja kati ya club ambayo inashiriki ligi mabingwa barani Afrika, ndiye ambaye anatajwa kwamba huenda ndo akawa analeta upinzani mkali kwa rais huyu ambaye anatetea nafasi yake, ambaye alichukua kijiti hicho kutoka kwa Kabila. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Hilda Bint Foya. Twende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea zaidi, usiondoke.